Of course leo AYO TV inayo story nyingine kutokea kwa Sister Fay pamoja na mpenzi wake. Umemwona Sister Fay kwenye mziki wa Bongo Flava sasa hivi baada ya kuachilia kazi yake ya kwanza watu kama wakawa hawajaelewa hivi. Kafanya kazi yake ya pili hivi, comment zimeendelea. Wengine wanahoji baadhi ya vitu, wengine wanataka kufahamu baadhi ya vitu kuhusiana na Sister Fay pamoja na mengine ambayo mengi yalimsibu hivi karibuni. Huenda kama kapunguza fulani hivi, lakini sisi tukasema ngoja tuje tucheki naye tuweze kufahamu amefikia wapi, kipi kinaendelea, vipi kuhusu mziki wake, vipi kuhusu trending na kiki za mitandaoni. Tutasikia Fay mzima.
Yeah, mimi niko poa, sio alhamdulillah kabisa, kama unionavyo nang'ara tu.
Maisha ya ndoa yanaendaje? Mambo vipi?
Safi safi.
Uko poa?
Niko poa mzee.
Hivyo unajisikiaje pamoja na zile comment zote kuhusiana na Fay, iwe kibenteni iwe nini, lakini bado mzee hujaamua kuchomoa?
Kwa sababu mimi sio kibenteni ndio maana mpaka saizi nipo. Ningekuwa kibenteni ningekuwa nishaachana naye.
Okay.
Yeah.
Nimeona una tattoo ni Fay umeandika au ni nini?
Yeah, of course.
Umemchora tattoo kabisa.
Yeah.
Da. Hutojutia.
Sijutii.
Una umri gani?
Unajua hilo ndio swala la Tanzania mnalolipenda, eh? Lakini mimi siliwekagi wazi.
Umefika miaka 25?
I think nahisi.
Yeah.
Maana siku yenye nazaliwa kalenda zilikuwa zimechomwa moto zote.
Okay. Lakini kwamba
Ila nimefikisha umri wa kuoa, nimeshafikisha umri wa kuwa mtu mzima, ndio maana mpaka saizi hata serikali, ningekuwa mtoto nadhani mke wangu angekuwa ndani, si unajua?
Okay.
Yeah.
Mapenzi si umri. Ulishakupima wewe na Fay mmepitana miaka mingapi? Japo mapenzi sio umri, yani hiyo inaweza isijejiwe sana. Umeshajaribu tu kuwaza mimi ukanipita miaka mingapi labda?
Yeah, nishajaribu, amenipita baadhi ya miaka kadhaa, ila we 15 si ananizaa kabisa.
Kama 15, 12, 5. Mingapi?
Yeah, amenipita miaka michache, ila nilitamani angekuwa amenipita kwenye hiyo miaka, angekuwa amenizidi kama miaka 10, 15 ili nifanye suna nzuri. Yeah.
Yaani ungetamani kuzidi tena hata 10.
Nitamani anizidi hata miaka 10 ili nifanye suna nzuri.
Okay. Sawa, tofauti na hilo hapo sasa hivi mpo kwenye mahusiano ambayo mnaendelea. Kuna kipindi kilitokea taarifa kwamba mliitwa polisi na tukaona mnashughulikia ile kesi yenu. Imefikia wapi mpaka sasa hivi na imekuwaje?
Sasa hivi nafikiri tunasubiri tu huruma ya waziri wetu, waziri wa michezo, maana yeye ndiye mshtaki, lakini pia yeye ndio mwenye kuangalia wasanii wake kwa jicho la tatu, yeye ndio mwenye kuhurumia kila kitu. Kwa hivyo tunamsubiria yeye atakaposema done, done. Lakini TCRA, polisi kote tumeshapita na maskini ya Mungu, tumekuwa watiifu kidogo. Kwa sababu mimi na mwezi wa tatu ukiangalia sijaposti na si posti, nasubiri mpaka niambiwe fanya na nini, basi hivyo, kwa sababu tulikuwa na hayo maadili, sio? Unapokuwa na kosa la maadili nafikiri unakanywa, after kukanywa unarudi kwenye mtandao kama kawaida, lakini tunasubiri tuone nini kinaendelea, ila tunaomba huruma ya Shonza zaidi. Shonza, yes.
Okay. Na mliambiwa labda ni kitu gani ambacho mnakifanya si sahihi, huenda ndio maana ikawa hivyo.
Mashtaka yetu tulifunguliwa kwenye usiku wa Kibenteni. Nafikiri mnakumbuka tufanya show ya usiku wa Kibenteni. Kwa shtaka lilikuwa kwamba nilivaa transparent na nikaposti kwenye Instagram page yangu kabisa. Lile ndo shtaka langu. Lakini siku zimekwenda zimerudi, nikawa nasikia mheshimiwa maskini akisema huko, I mean, alikwenda kwenye Mona Lisa akasema sio kama kina Fay wanafanya makiki tu hawafanyi kazi, unajua zile. Nikasema oh, basi usikute labda sio ile nani transparent, usikute labda pengine labda hizi video anazoposti Instagram pengine ndio zinafanya nionekane nafanya kiki, naamini kushinda kazi. Tukaona okay, basi ngoja tufanye kazi sasa. Ndio maana tumefanya kazi ya wasinichapie.
Okay, lakini sio issue wewe kuwa na huyu. Yaani wewe kuwa na mpenzi wako huyu na kufanya vile mnapofanya mitandaoni pia sio issue sana.
Sasa vile anavyosema kama Fay ni kiki tu, hana kazi anayofanya. Sasa mimi na mume wangu tuna, unajua, alafu usimuite huyu, huyu ni shemeji yako.
Bwana, Ndio, ndio.
Tumeona kabisa kihalali, unajua. Kwa hiyo kipindi kile ambacho tunakamatwa tulikuwa bado hatujaoana, na kweli tukaona pengine labda hatuelimishi jamii kwa hili. Kwa hivyo tulivyorudi tukakaa tukadiscuss mimi na mwenzangu, tukaona no, tuwashirikishe wazazi tuoane, kwa sababu sisi ni wasanii. Tutakapoana labda tutawahamasisha.
Na wazazi wake wakaruhusu tu kiroho safi.
Walikuja mpaka kwenye harusi.
Mashallah.
Mashallah.
Yes, walikuja mpaka kwenye harusi na tukamaliza hilo, tukaendelea sana kesi. Ushafahamu eh? Lakini kikubwa mimi nafikiri aliona kwamba mheshimiwa kama mheshimiwa aliona kwamba Fay anachokifanya hajaolewa, lakini pia kila siku anaposti labda kula, mini hivyo kucheza. Hatujaona hata labda video ya, lakini zipo ila hazijawahi kuwa public, unajua ile. Tukaona okay, tuna nyimbo yetu mpya, tutakuja tutairelease. Tumerelease nyimbo yetu Asinichapie na juzi kati, mheshimiwa atakuwa kaona, lakini pia huyu ni mume wangu. Kwa hiyo ni elimu kubwa kama kioo cha jamii, naelimisha ambao hawataki kuolewa, hawataki kuoa, alafu wasanii wakubwa, unajua eh? Lakini si hivyo, tunaelimisha mpaka wale ambao sio wasanii. Kwa hivyo sasa hivi tuko katika kuelimisha sana jamii. Yes.
Okay. Mmeachilia ngoma, ni vitu gani kwenye kesi yenu mlizuiliwa aidha msivifanye kwanza? Hatunaona umeachilia sasa hivi ngoma, huenda kuna vitu vingine ulizuiliwa au vingine ukuzuiliwa, ndio maana ukaweza kufanya hadi ngoma.
Ano, mimi niliambiwa tu ni unajua ukishakuwa mshtakiwa na umeshtakiwa na kitu fulani usikitumie kile kitu. Nimeshtakiwa na page yangu na mimi ndio nilikuwa mshtakiwa, sio mume wangu. Kama mnaona sasa hivi mume wangu ameamua kuposti. Yeye alikaaga tu kimya, lakini sasa ameamua kuposti kwa sababu mimi ndio nilishtakiwa, ila yeye alinifuata nyuma. Nafikiri kwa sababu ya mapenzi. Si kwamba mimi nakwenda polisi sasa, no. Kama unaingia jela twende wote. Niambia it's okay. Kwa hiyo tukaenda wote maskini. Ikabidi sasa naye aingie kesi ambayo sio ya kwake. Jamani, kama mnakumbuka hata ile taarifa ya mheshimiwa alisema Sister Fay ameshikiliwa na jeshi la polisi. Sio Sister Fay na mume wake. No, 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 no. Kwa yeye hakuwa na kesi ila mimi, lakini aliingia kwa ajili ya mapenzi.
Okay. Yaani jishughulisha na shughuli gani nyingine tofauti na hii muziki sasa ambao mnafanya?
Yeye ni mfanyabiashara, lakini pia anafunga madishi, anauza mchele, anafanya biashara nyingi tu. Yeye ni mapapas, yani papas, kazi yoyote achagui maskini.
Okay.
Anaweza kukuta ujenzi leo ana kazi.
Ni nani amesema Papas? Sister Fay kasema mpenzi wake ni Papas. Anafanya kila kitu, mchele nini, madishi ni Papas. Na
Hey, hilo.
Ila nimebezi sana kwenye kufunga madishi na ramani za nyumba. Alafu saizi nimetoa ofa. Kama unataka biashara unaweza ukanicheki kwa namba 0623356355, utakuwa umetisha sana.
ni kipaji au umesomea? Maana mtu asije ukaunguza nyumba ya mtu bana.
Kuunguza?
Sio sasa funga madishi. Asije katokea
Kufunga madishi utaunguzaje nyumba ndugu yangu?
CTV shoti.
Kufunga madishi haiwezi kuunguza nyumba.
Wewe umesomea ama ni kipaji?
Kipaji.
Okay.
Yeah.
Unatamani uende shule ukaendeleze hiyo elimu?
Sitamani.
Kwa nini? Kwa nini?
Hapa nimetosheka naweza.
Okay.
Yeah.
Okay. Na ukifunga dishi moja ni thamani gani ya pesa unaweza ukalipwa, yani kuanzia kiasi gani?
Yeah, so unajua elimu kuanzia 30,000.
Ah.
Yeah.
Kwa siku unaweza ukafunga madishi mangapi?
Hasa hapo inategemeana, unajua eh? Inategemeana na umbali wa sehemu na jinsi mteja anavyokuita, unajua.
Okay.
Mimi ninavyofunga madishi ni tofauti na mtu mwingine. Cha kwanza mimi wengi wananiita nikafunge madishi kwa sababu ni Holy Star, unajua. Yeah, inategemea. Kwa hiyo mimi kwa siku nikifunga madishi mawili yanatosha, na wateja wengi hawanipi 30,000 hiyo, wananipa zaidi. So nashukuru Mungu, naweza kafunga hata dishi moja nikarudi na kuku, si unaona? Tukala mimi na mke wangu. Siku ikapita, naweza nikachora ramani, nikalipwa mwezi mzima, nikapata hela ya kula mwezi mzima, siku ikapita.
Okay.
Yeah.
Sawa, gharama, mmefanya video, mmefanya audio, nani anasimamia zile? Tunaona Fay kidogo hauna kitu kingine ambacho behind kinakupa hela. Video umefanya imeonekana nzuri sana. Nani anasimamia ile michongote au fedha zinatoka wapi?
Kwanza nina mdogo wangu yuko Sweden ambaye amesimama kama manager, lakini pia nimepata sana booster kutoka kwa kina ze amini ya Team Misa, ya timu Hamisa, wamenipa sana booster sana sana sana.
Timu Hamisa. Okay. Okay.
Kwa hiyo nikimwongelea mdogo wangu ambaye yuko Sweden, nikiwaongelea na kina Team Misa, hapo tunapata kitu kizuri. Wamenifanyia vitu vikubwa sana. Kwa hiyo video wao ni kama ndo wasimamizi wa hiyo video na kila kitu. Yes.
Imekosti bei gani?
Vanel naambia amemlipa sio hela nyingi, lakini tukianza audio pengine labda almost milioni 8, something like that.
Okay.
Nafikiri, yeah.
Milioni 8 imefika. Audio na video pamoja. Bana, na unategemea hiyo fedha itarudi kwa kupitia wewe na mpenzi wako kwa promotion na nini?
Milioni 8. Inshallah.
Okay.
Inshallah, tuombe Mungu, yes.
Ukipewa show unafanya sasa hivi?
Nafanya. Yaani sijazuiliwa kufanya show. Yaani Watanzania wasione hivyo. Ni kuposti tu pale kwenye ile page.
Okay.
Sio umenifahamu?
Movie ufanye tena?
Nafanya.
Okay.
Sasa hivi pia muda sio mrefu tutaingia kambini.
Wewe na baby wako. Bwana.
Si watu wanapenda tunavyovifanya, kwa hiyo tunawekea kwenye package.
Okay. Sawa, ngoma yako mpya inaitwaje na inapatikana wapi time hii hapa mtu aweze kuisupport?
Okay, ngoma pia inaitwa Wasinichapie. Ukiingia YouTube unaandika Sister Fay featuring All Star Wasinichapie, unaipata pale YouTube. Ya, lakini pia mitandao ya kijamii natumia Fay_Tanzania, lakini pia nilikwambia tuna manager, ila sio manager wa, yani manager ndugu, najua ile mdogo wangu, lakini tunahitaji manager sasa zaidi, tunahitaji ma sponsors, yani watu boost zaidi, unajua zile. Unajua ndugu yako kama ndugu yako anafanya ile kiundugu, just okay, milioni, okay poa, milioni 2. Lakini ukishakuwa na management unakuwa uko sawa. Kwa hiyo tunatamani sana kupata management ili tuvuke kutoka hatua moja kuelekea nyingine. Maana hata hayo makiki anayosema mheshimiwa, ili tusiyafanye inabidi tufanye kazi sana, lakini kufanya kazi sana inabidi uwe na mtu ambaye anaweza kuwalipia hiki, kuwalipia kile, kuwalipia kile, unajua. Though na sisi wenyewe tunapata kidogo, lakini sisi tunachokipata kinaishia sana kula na familia, sio kuendeleza kazi zetu.
Okay, mimi niko tayari.
Hapana baby, oh, ila asali ulonipa uwe kwangu nyuki, oh.
Ujue penzi letu bado, mimi ni wako, achana nao waminyapo mama, wataliumbisha.
Basi nivute kwako, niwe wako, acha wapige cha bondondo, tunawachezesha raha nikiwa nawe.
Njoo umenikamata.
Asante.